Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Niko hapa Madam Mswahili, I'm here because of nyinyi, niko hapa kwa sababu yenu. Haya vipenzi vyangu, ruhi zangu, kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Sijui tumeelewana? Basi bwana, acha twende moja kwa moja. Haya, acha twende moja kwa moja. Juzi bana ilikuwa birthday. Birthday bana. Birthday bana ya Bi Zuhura. Ilikuwa pambe, ilikuwa hatari, ilikuwa balaa, sipate kukwambia. Yaani ilikuwa vita. Si mnanielewa? Birthday bwana ilifanyiwa kwenye boti, mambo ya yacht party. Unajua yeye yacht party wewe? Mambo ya kwenye boti. So kinyonge, so birthday zenu za uswahilini mtaani huko kina Mwajuma. Haki ya Mungu. Kina Mwajuma Juso. Sio birthday zenu za mtaani, mambo ya yacht party, mambo ya kwenye boti, eka eka, nginja nginja, kia kia, wewe uogopi. Ushtuki, ushangai shoga yangu, ujiulizi. Haya, fanya una sub hapo, subscribe wageni, bofeni na alama za kengele. Acha tutiririke. Basi bwana, unaambiwa balaa lilikuwa zito. Huko kwenye boti bwana hakuna kilichokosekana. Sijui mnanielewa. Kama nawaona watesi wa nani, watesi wa Diamond na Zuchu. Watesi hapo nakwambia vichwa vimewavimba. Kuna watu unaambiwa hapo roho zinawauma. Kuna watu hapo nakwambia mna hasadi. Roho zinawauma vibaya sana. Hasadi zimewajaa vipi? Yani nakwambia mna hasadi, roho zinawauma vipi? Hapo nakwambia mnajisikia vibaya. Hivi mimi najiuliza kwa sababu gani kuna watu wengine yani unakuta mtu anatoka binafsi na anafanya tu mambo yake, watu unakuta wenyewe wanapendana au wanafanya mambo yao ya maendeleo au kitu gani gani. Anatokea mtu au inatokea mijitu huko, roho inakuwa zinawauma. Ile inakuwa ni nini ile? Ile ni hasadi ile. Ile ni hasadi ile. Kwa sababu gani wewe kitu kikuume kwenye jambo la mtu roho ikuume wewe? Roho inakuuma kwa nini? Kwa nini mtu akifanya jambo lake la maendeleo au akiwa anafanya mambo yake let's say kama hivyo ya mapenzi mapenzi, watu wanapendana, wewe roho inakuuma? Inakuuma kwa nini Mwajuma Juso? Kwa sababu gani wewe roho inakuuma? Basi kuna mijitu unaambiwa iliumia, haipendi, visokolo kwinyo roho ziliwauma. Watu wameamua kupendana, waacheni wapendane. Kuna raha gani katika dunia zaidi ya mapenzi? Hakuna raha zaidi ya mapenzi, kupendana. Basi kuna mijitu hapo nikisema hakuna raha zaidi ya mapenzi itakuwa imeenda mbali, nafikiria vingine. Nazungumzia mapendo. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Basi bwana, unaambiwa baada ya surprise zote kutoka kule kwenye boti nakwambia kulishana lishana makeki, kupetiana petiana, baba akamfanyia mama surprise unaambiwa. Hapo ni nyumbani unaambiwa, hotelini eti nyumbani. Ikafanywa bonge la surprise apartment hapo nakwambia, akaandaliwa sehemu nzuri ya kulala, sehemu ya kila kitu. Yani kwamba mkishamaliza everything, kila kitu, ni mambo ya kwenda kuzagamuana. Sasa mwenzangu na mimi Mwajuma Juso, Fatuma Kichwa. Sipati picha. Unafanyiwa shughuli wewe, unafanyiwa party. Tena sio unafanyiwa, unaandaa mwenyewe shughuli yako, unaiandaa mwenyewe. Mambo sijui ya mziki ya vitu gani ni wewe mwenyewe. Kila kitu shoga yangu, ndugu wangu ni wewe mwenyewe. Ukimwambia mwanaume leo na shughuli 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 za nini bwana, wanawake Kiswahili mnapenda shughuli. Wewe mwenyewe shoga yangu, toka uzaliwe wewe mpaka sasa hivi kilomita zimesoma age go, namba zinakimbia shoga yangu, namba zinakimbia nakwambia. Kaba jaji ya mkataba umekipigia mkataba. Hujawahi kufanyiwa surprise shoga yangu hata ya kuletewa pipi. Wewe ushtuki, uogopi. Shoga yangu usililie uzuri. Kila siku nawaambia jamani, lilieni nyota msililie uzuri. Kuna ngapi wazuri? Na wapati bahati. Shoga yangu wewe hata ile pipi. Wewe hujawahi kuletewa ile surprise baby ukaletewa hata pipi shoga yangu. Pole. Basi bwana, wenzenu wakitokea kama hivyo na mapendo mapendo ya watu hasadi, yani unakuta vitu kama hapa yenyewe ninapoongea YouTube kuna mijitu hapa ipo. Hapa pa kuna watu wana hasad, yani mtu kama hivyo si unaona let's say wanapandisha video zao wenyewe labda walizoshare birthday na kila kitu. Kuna mijitu hapa inaangalia inakuwa haipendi, yani hao wanajifanya wanapendana hawa. Wewe unapendana nini? Tafuta mpenzi wako upendane naye. Yani huyu Zuchu ajifanya anampenda Diamond, au Diamond ajifanya anampenda Zuchu, anamzingatia. Anamzingatia nini? Tafuta wako naye akuzingatie. Oh, ZUCHU kamloga Diamond, sawa, naye kamloge mpenzi wako kama kaloga, afu tuone shoga yangu Mwajuma Juso, vipi, una nini wewe? Una nini ndugu yangu? Hey, oh, ZUCHU ndio sawa. Na wakela kubaba. Basi unaambiwa mambo ya chipati ndo kama haya yakaendelea, utamkunoga utamkolea. Mswahili nakwambia niko zangu China, ningekuwa Tanzania kwenye chipati nisingekosa. Ninavyopenda umbea ningekosa mimi, watu wangu wasingekosa kwenda kunichukulia matukio. Basi unaambiwa mambo yalikuwa lele lele. Sijui mnanielewa. Basi bwana, baada ya hapo unaambiwa jambo likanoga, jambo likawa jambo. Watu nakwambia humo ndani yaliendelea mambo, sitaki kukwambia. Kuna watu humo, sitaki kutaja majina yao. Unaambiwa kuna watu humo walipata wapenzi. Ushtuki shoga yangu. Kuna watu walipata wapenzi humo humo ndani ya boti wewe, watu walianzisha mahusiano kwa sababu kulikuwa na matajiri. Aisee, China kuna baridi jamani, nipeni pole. Na rekodi video hii huku nimetoka nje, baridi, upepo mkali, ila napambana. Basi nakwambia watu humo walipata wapenzi, watu walianzisha mahusiano, watu walianzisha kila kitu humo. Sitaki tu kukwambia. Madam ndo huyo hapo, ndo wakati wanaelekea kwenye boti hapo, wanatoka wanaelekea zao kwenye boti. Walishafika hapo. Nani wakatoka kaelekea zao kwenye boti hapo, ndo wamepanda nakwambia kwenye boti watu wanakisiana, watu wanapendana, watu wanaonyesha upendo, wanawafundisha namna gani jinsi ya kupendana. Yaani si mnaona hata hizo nyimbo zinavyoimba. Watu kuna utofauti ya kupenda na kupendana, hao wanapendana. Mpo watesi na waona hapo, roho zinawauma watesi wao roho zinawauma. Basi bwana, unaambiwa bwana, mambo yakaenda, hakuna lokosekana kwenye hiyo party. Walikuwa watu wote, walikuwa matajiri hivyo, yani ili mradi tu jambo liende, jambo lichangamke. Basi unaambiwa watesi wao roho zikawa zinauma, watesi wao wajue wafanye nini, watesi wao nako watu roho zinawasokolikwa, watu roho zinawauma, sipati kukuambia, sipati picha. Basi mambo yakaenda, unaambiwa nimekuja huku na nini. Basi unaambiwa mambo yakaenda, unaambiwa pati ikafanyika, unaambiwa mambo yakawa lelelele, mambo yakawa pambe matamu vipi, sipati kukwambia. Si mnanielewa? Basi bwana, baada ya hapo watu wakatoka zao hapo, Wakaenda zao hotelini huko sasa. Jamani, mimi ni mbea. Walipofika kule kuna mmoja alienda na tajiri mmoja. Unaambiwa alipofika kule na yule tajiri, jamani, ya mambo ya kuzaga mwana tuyaache kama yalivyo, nitakuja nitapandisha tena. Basi unaambiwa bwana, jambo ndo likaenda kama lilivyopangwa. Shughuli ikaenda, shughuli ikawa pambe, shughuli ikawa nzuri. Ila huko hotelini unaambiwa watu walipoenda huko, watu si walikuwa wawili wawili, walikuwa pea pea. Baada ya kuwa pea pea, kuna mmoja huyu alienda na mtu fulani, itabidi niongee kwa kodi. Kuna mmoja alienda na mtu fulani. Unaambiwa watu kwenye show off, mimi kila siku nawaambiaga kuwa na pesa haimaanishi kwamba ndo mtu atakupa pesa. Yaani kutembea na mtu mwenye pesa ndo haimaanishi kwamba atakupa pesa kama wewe unavyotaka, au ndo atakupa pesa labda tuseme sio kama vipi vipi. Ushaelewa? Kwa sababu sio mtu kila mtu mwenye pesa zile pesa anakuwa na nani nazo. Mtu unaweza ukawa na pesa lakini una mipango nayo. Una mikakati nayo, sijui una nini nazo. Sio kila pesa hazina kazi. Mwingine ndio sawa. Eti mimi nawashangaga sana kama wale wanawake wanaosema mimi siwezi kuolewa mpaka nipate mwanaume mwenye pesa, au mimi siwezi kuwa hivi mpaka nipate mwanaume mwenye pesa. Wewe unafanya maagano hayo, wewe kwani umezaliwa na pesa mwenyewe, kwani pangu pakavu, pakavu sijui tia mchuzi sijui pauka pakawa. Unafanya maagano mpaka usiuolewi. Na kweli midomo huwaga inaumba, Mungu naye anakusubirisha hivyo hivyo. Wewe si uolewe hadi upate mwenye pesa, aendelea kuzeekea hapo kwenu. Ndo huyo naambiwa bidada alishoboka kwa tajiri, nakwambia siku ya birthday shobo shobo, nakwambia akajua akienda kule tajiri tena miela mwamwamwa, mambo tena mwelele mwelele. Kufika kule akawa analalamika kapewa hela nauli, kapewa 50,000 tena 50,000 huko naye kaizidisha, ukuta tajiri alimpatia 20,000 au 30,000. Jamani, aisee, kuna matajiri afu hawaongi vile vile, haki ya Mungu. Basi unaambiwa, sitaki hata kutaja majina ya watu. Hapo unaambiwa muda ule muda wa kutunza. Bwana tena nakwambia akawa anatunza, tunza miela mama, tunza miela mama, miulo mama, midola mama. Miulo mama, midola. Anatunza nakwambia hizo euro 50 50. Lakini hata sasa hivi mimi naona kama mbona Diamond umepunguza kutoa hela ndugu yangu. Hapo ingekuwa enzi zako za zamani hapo Mama hapo ingemwagika miela hatari midola dola. Lakini euro kakaangu umeenda kuzichange euro 20 20 na euro 50. Watu nakwambia wanakuja kusema sasa mbona tajiri katunza euro 20 20, euro 50 50, dola 50 50, dola 100 siku zilikuwa ngapi? Watu siku hizi wako makini. Watu siku hizi wako macho macho. Na nyie mnaokuja kusema katunza euro 20 20, euro 50 50, hajatunza euro 100 100 wala dola 100 100, mpaka euro 10 10 katunza. Nyinyi vinawahusu nini ndugu zangu? Oh, hela zingine kabakisha vabakisha kaona hizi zinawahusu nini? Ndugu zangu, vinawahusu nini? Akitunza 10 10, akitunza moja moja, akitunza ngapi ngapi ni za kwake. Nyinyi ndugu zangu zinawahusu nini? Watu siku hizi wanatoa hela kwa hesabu, sio kwamba ndo mpenzi wake basi ndo amwagie mihela kamchele ili iweje? Mtu anampa kidogo kidogo, nyumbani pengine kampa, pengine kwenye pati katoa mchango, pengine kafanya hivi. Sasa mwageo vipi? Mna kazi ya kukaa kusema madam ona, mnanitumia ona, katunza hadi euro 20 20, siku hizi kafulia kaka yako. Hajafulia ndugu zangu, siku hizi mambo kwa hesabu, pesa zinatoka kwa hesabu, hali ni ngumu. Huwezi tu kutoa mihela mwamwamwa, unatoa mihela mwamwamwa ya nini? Watu siku hizi mambo kwa hesabu, unatoa kidogo kidogo, unatoa kwa hesabu. Mihela mingi mingi atoa hivyo vipi? Kipindi cha mwanzo ndio iwe kama sasa hivi. Sio kweli ndugu zangu. Sio kweli hata kidogo. Kwa watesi, kwa hilo mmefanyaje? Mmechemka how much?